Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Katika yale maswali ambayo tulikuwa tukitumiwa na maukti zetu, leo tukiendelea kwa kusema swali lingine ambalo alikuwa ameuliza kwamba ikiwa mama ana makosa juu ya mtoto wake na mtoto afanye nini ili kumrejesha mama yake au kumpa nasihi mama yake ama kumwelimisha ili afahamu bila kutumia nguvu ama kutumia kitu chochote ambacho kitamkera mama mtu. Shukrani sana kwa swali lako ewe dada yetu mkarimu. Tunaweza kujibu kwa kusema kuwa mama ni mtu ambaye hatakiwi kukerwa na tunabidi tu tutumie njia nyepesi katika kumwelimisha. Kwa minijali ya watoto wetu unaweza kutumia njia nyingi za upole au za uzuri kwa kutumia kusoma, kumsomea aya kutoka katika kitabu kitukufu ama kumsomea hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia kuna njia nyinginezo ambazo unaweza kutumia kwa kumwelimisha mama pasi na kugombana naye ama kufanya kitu chochote ambacho kitamkera. Kuna njia nyingine pia kwa kumwekea kanda za kusikilizisha CD, za kumsikilizisha CD au DVD na mawaidha tofauti tofauti ambayo yatamfanya yeye aelimike bila kugombana nayo. Pia waweza kutumia njia nyingine kwa kumuhimiza kuhudhuria mihadhara mbalimbali ama darasa mbalimbali za kina mama ama hutuba mbalimbali za Ijumaa. Pia waweza kumshirikisha katika vikundi mbalimbali vya kina mama, lakini vikundi hivyo vyatakiwa viwe vya kimasomo na za kisuna. Pia waweza kutumia watu wake ambao wa karibu yake ambao waweza kumrekebisha yeye bila kugombana naye. Pia kuna njia nyingine ambao waweza kutumia ambazo hazitakuwa na munasibu mbaya na mama wala kufanya kitu chochote. Kufanya hivi yatuweka karibu na wazazi wetu, kwa sababu tukishatumia njia mbaya yaweza kutufanya tukagombana na wazazi wetu. Kama Allah aliposema Mtume aliposema sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, aljanna tahta aqdamil ummahati. Na pia mama amepewa daraja kubwa, kama vile tukiona katika hadithi masahaba zake Mtume alikuja kwa Mtume akamuuliza kwamba nani ana daraja zaidi katika watu wangu wa karibu. Mtume akamjibu ummuk, akasema kisha nani? Akamwambia tena mama yako. Akauliza kisha nani? Akamwambia tena mama yako. Akamwambia kisha nani? Akamwambia tena mama yako. Kisha nani? Akamwambia baba yako. Hapo tunaona kuwa kwamba mama ana daraja kubwa zaidi. Kwa hiyo haipaswi hata kama atakosea ukamjibu kwa vibaya ama ukamjibu kwa njia ambazo hazistahiki, hata kama akikuwa amekosea ama akiwa amefanya njia mbaya. Hivyo basi yatakiwa kumchukulia wepesi na kuchukua jinsi gani ambavyo yeye ataelewa bila kumkera. Shukrani sana kwa swali lako ewe dada yetu mtukufu, na tunahitaji tena maswali mazuri kama haya, na tunaomba Mwenyezi Mungu akujalie uwe mwenye subra katika kumfanyia wepesi na kufanyia wepesi katika kumwelimisha katika njia iliyonyooka. Wallahu a'lam bisawab. Pia inabidi umfanyie vizuri. Tunakushauri pia uwe mtu mwema katika kumfanyia mamako, na Allah akupe subra katika yote ambayo yatakupa wewe wepesi katika kumwelekeza mzee wake huyo.